We ni nani uko ndani unayeongea na mbunyeto kiboga changu? Mmeongezeka, mmekuwa wawili.
Kunyangishi, jitu la ajabu. Mi hapa mjomba, nimekuja kusalimia tu.
Safi. Safi sana. Karibu, ngoja niingie ndani ili tusalimiane vizuri. Usinitolee mimacho dogo, wewe si umekuja tusalimiane? Nakuja hapo ndani ili tucheze vizuri komasava. Komasava. Haya bwabwa, nakuja hapo.
Subiri kwanza mjomba, usije. Unajua mimi nimetokea wapi?
Mimi sijui. Wala sihitaji kujua, kwa sababu ninachojua mimi ni kwamba umejileta mwenyewe kwenye chemba ya mitevyengo. Umejaa bwana mdogo.
We Shemtoi, fyatuka utoroke.
Mi hapa sitoroki aise.
Utoroki vipi wewe mwenzako huyo mtu wa ndogo, mtu wa chochote kitu huyo, sijui mwenyewe.
We, nimelitunza hili.
Umelitunza itafyatuliwa leo. Mimi nakwambia utoroke utaki.
Dogo, unanifungulia goli au niingie kinyabumbu? Jamani, raha burudani. Nakuuliza dogo, unanifungulia goli au niingie kinyabumbu?
Subiri kwanza, nataka kujua we hapo mjomba, mtu wa ndogo mtu wa chochote kitu.
We, hayo mambo mengine hayakuhusu. We nifungulie goli au niingie kinyabumbu. Itakuja kujulikana huko huko ndani kwamba mimi mtu wa ndogo au mtu wa chochote kitu. Fungua goli dogo, usinitazame na ingia kinyabumbu.
Subiri mjomba, nina maana yangu mwanzoni kukuuliza kwamba unajua nilikotoka. Sasa sikiliza nikwambie ukweli wa mambo yalivyo. Unaniona mimi hapa nimeshika kinyeshi. Sasa jaribu kuingia ndani nikupake kitope mimi. Hii jamani, kweli kumbe ndio maana nasikia harufu ya nya.
Mabwabwa nyi, mnaniseti eh? Mnajibrandi madogo, si ndio? Mbona mimi toka nije hapa sijainusa hiyo harufu ya nya. Acheni kunipanga, nakuja.
Wewe tu mjomba, lakini mimi nishakuelekeza kwamba nimeshika danga excrement au wanasemaga takamwili. Ingia ndani nikupake kinyeshi mimi.
Alafu we dogo wewe hapo usinitishe we. Mimi nina uwezo wa kukufanyia unyanyindo, ukatili uliopitiliza kama niliyomfanyia Hamdala Kiuno. Nikakugeuza jiwe hivyo hivyo na kinyesi chako. Pia we.
Ashega, we njoo tucheze. We Shemtoi, usimruhusu aingie ndani, huyo baba ni katili, ni nyabumbu wa manyabumbu, hafai kabisa.
Mimi nataka nicheze naye.
Ucheze naye nini we Shemtoi? Huna uwezo huo. Mimi hapa mwenzenu uwezo ninao. Kwanza nina hamu ya kumpaka mtu kinyeshi. Mjomba, anko, umekaa kimya. Come inside bro, I want to play with you.
Ooh. Who is this guy? Who are you, bro? Why you come in my castle and scared me? Hii kasri ni ya kwangu bwana mdogo, na huna uwezo wa kupambana na mimi. Unajua mimi nakuangalia tu. Hata sijui nianzie wapi kukuchenyenta we. Hebu kausha.
Nikaushe vinyanyamshenji. Mimi sikuogopi mjomba, kama unajikubali zama ndina tucheze, mbona unaongelea nje?
Shemtoi, usimuite ndani huyo.
Kausha mwantumu, huyu mi namuweza. Kama mwanaume kweli aingie ndani achezee kinyeshi.
She trying to scare me.
Mimi sio shii mjomba.
Wewe ni she tu mtoto mdogo. Halafu usijitie una sauti sana kwenye kasri za watu. Sema tu mimi niko smart. Siwezi kukutana na wewe kunigusa kunipaka kinyesi. Mimi ni official brand hii. Chifu kwenye kasri hii ya Hamdala Kiuno. Famasiala nini wewe? Halafu eti nigusane na mtoto mdogo kama wewe na kinyesi. Usintake wewe.
Sasa anko, wewe una tofauti gani na Jacqueline?
Nani Jacqueline wewe?
We Jacqueline Wolper tu mjomba.
Ui, askari, hebu njoni mtoe takataka hii hapa.
Naam chifu. Achana na askari, mimi nakutaka wewe mjomba.
Unataka kuipaka kinyesi brand? Kwanza wewe ni nani? Naona umevaa vazi la kichifu. Who are you boy?
Mimi ni bwana mdogo ambaye nitakulambisha dole kama ulivyomfanyia mjomba wangu Hamdala Kiuno.
Ui, matusi yamezidi, siwezi kuvumilia. Nakuja ndani tuonyeshane wanaume.
Mtukufu chifu, bado haujaitandika?
Kuna kidudu mtu.
Aisee, umechelewa sana mtukufu.
Karaba kasharudi.
Una bahati bwana mdogo, acha niondoke, lakini namaliza nguvu na uwezo wa kuchomoka kwenye hii selo. Hautatoka hapa milele na milele. Lazima nikutafune kiboga. Kwa heri.
Taarifa zilizonifikia hivi punde ni kwamba baba yako Hamdala Kiuno kageuzwa jiwe na kasiri yake sasa hivi iko chini ya wachawi weusi wakishirikiana na mama yako Karaba. Hakika huu ni ukatili mkubwa uliotendeka.
Ui.
Mwahija binti mfalme, Mwahija binti chifu Hamdala Kiuno marehemu, usipige kelele za namna hiyo. Kupiga kelele huko hakuna faida yoyote. Cha msingi hapa ni kujipanga. Kasiri hii ya Muhammad Kibwagale nayo iko kwenye traki ya wachawi weusi. Tuwe makini mama.
Kombo, Karaba ni mama yangu mzazi aliyenizaa, lakini katika hili lililotendeka, katika ukatili huu, unyang'indo, unyabwimbwi uliotendeka kwenye kasri ya baba yangu, haki walahi, siwezi kubwatakala, lazima nimuonyeshe kitu.
Mipango Mwahija, mipango. Hatuwezi kwenda kichwa kichwa. Planning, attachment, focus. Lazima tujipange. Kama tukio hili limefanyika kwenye kasri ya Hamdala Kiuno, bila shaka zamu inayofuata ni ya kwetu. Lazima tuwe na mipango thabiti. Wale mabwana wana mpango wa kutulambisha dole hata sisi.
Mimi nachelewa Kombo.
Najua kuwa na subira mama.
Baba yangu amegeuzwa jiwe, mimi niwe na subira? Hilo swala haliwezekani. Mimi Kombo lazima nifike kwenye kasri ya Hamdala Kiuno, angalau nikamuone baba yangu.
Mwahija, sasa unaondokaje hivyo kiholela holela?
Niache Kombo.
Wataenda kukulambisha dole mke wangu.
Niko tayari, we acha nikalilambe.
Mwahija, rudi mke wangu.
Kombo niache.
Ui.
We hapo Shemtoi, umeshika kinyesi kweli? Kinyeshi nikitoe wapi? Sina kinyeshi mimi. Ule ni mtego, vitisho tu, ili mradi ule bwana aniogope. We jitu lote lile liingie humu ndani, jitu la ndogo lile. We nimelitunja hili. We Shemtoi wewe, sasa kwa nini ulikuwa unajiamini? Halafu unamwambia kabisa eti ingia ndani tucheze. Unaweza kucheza na Bungubungu wewe? Kama tu Hamdala Kiuno kageuzwa jiwe, wewe utaweza kucheza naye? Nicheze naye kwa mbavu gani? Hivi vibanio? Mimi nilikuwa namkajia shauti tu angalau aniogope. Oi oi oi, mbinu za kijeshi zile. Sasa tunafanya nini Shemtoi? Maana tayari tupo kwenye mikono ya maharamia. Nadhani sasa hivi wanajadili huko watupe adhabu gani. Tunafanya nini Shemtoi? Usijali Mwantumu, baba yako Asumani Kwicho, mzee wa ukwaju, hawezi kuacha kijana wake ateketee. Lazima aje akusaidie. Sema aje atusaidie, sio aje anisaidie. Wewe usisaidike, unataka kufia hapa hapa. Mimi naona location imenivutia hii. Location imekuvutia, unamaanisha nini Shemtoi? Mimi hapa siondoki hadi nimuone mjomba wangu katika hali ya ujiwe, Hamdala Kiuno. Mtukufu Bungubungu, niliamua kukufata kwenye kasri ya Hamdala Kiuno ili kukuita uje hapa Kilingeni. Bado tuna mjadala mzito sana. Kuna ubishani kati yetu, kuna mvutano ambao bado hatujaupatia jibu, hususan ni katika mtu ambaye anatakiwa kuwa chifu katika kasri ya Hamdala Kiuno.
Oho. Nikuulize Karaba, hiyo sauti unaitolea wapi?
Si mdomoni jamani.
Hapana, mdomo hauwezi kutoa sauti nyepesi kama hiyo. Hiyo sauti inatokea kwenye kishundu, unaligalambua shuzi mbwi mbwambwambwa. Sasa Karaba, swali gani hilo mnapanga kuniuliza? Kwani nyie hamjui ni nani anafaa kuwa chifu kwenye kasri ya Hamdala Kiuno? Hakuna mtu mwingine zaidi ya mimi Bungubungu. Msinkodolemi macho, habari ndiyo hiyo.
Usichekecheke Bungubungu, watu tuko serious na sura za mbuzi, mikausho ya kwenda kabisa, halafu unakuja unacheka mbele yetu. Ushawahi kuona wapi mgeni mwalikwa anajichotea mamlaka na nguvu kwenye miji ya watu? Wewe ni mgeni mwalikwa tu, unatakiwa kurudi ulikotoka.
Ko mame. Sijapata kuona mwanamke mwenye sura kikombe kuongea mbele ya katili lililofanya jukumu kubwa la kuumaliza utawala wa Hamdala Kiuno. Kwa hiyo mlikuwa mnataka vya mdonyole? Mabwabwa nyie. Hivi mnadhani nitaiacha kasri, nitawaachia kasri mimi?
Labda mimi nisiwe Bungubungu, kasri ni yangu.
Wewe rudisha vinywa
Sasa nyie, hata nikisema labda niwaachie kasri mtawale, ni nani kati yenu anaweza kuisimamia ile kasri? Ukiangalia hapa wote nyie ni mbunyeto. Nondo bado bwana mdogo sana, hawezi kuhimili mikiki mikiki ya uchifu. Mimi ndo nafaa kuwa chifu.
Bungubungu, kusoma huwezi, hata sura huioni. Sura kikombe, sura mkwajulo, birika la kuchemshia kahawa, sura kama kisigino cha sokwe mwenye utapia mlo. Ni mimi Bikachala. Ebu nyie mwambieni, mimi naonekana kama nani?
Omari Kiduo.
Ongezeni sauti hajasikia. Naonekana kama nani?
Omari Kiduo.
Na mimi ndo nafaa kuwa chifu kwenye kasiri ile ya Hamdala Kiuno.